Kwenye ile kona ile ndani yake ndio iko Hajar al-Aswad. Tulisema Hajar al-Aswad utukufu wake kwamba ni jiwe linatoka wapi? Peponi. Alipewa Nabii Ibrahima na malaika Jibril. Sasa wakati wanajenga waliletewa na Jibril, wakaambiwa jiweke, na halikuwa aswad, lilikuwa abyad, lakini limekuwa jeusi kwa makosa ya watu. Mtume sallam anasema hili jiwe lilikuwa jeupe kuliko maziwa, ila limepiga weusi kwa makosa ya watu. Kwa unakwenda unagusa mikosa yako yanapokutika pale mpaka linakuwa limekuwa jeusi mpaka limezoeleka, lajulikana Hajar Aswad. Wakati halikuwa Hajar Aswad, lilikuwa Hajarul Abyad min al-labani, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anna fihi al-Hajar al-Aswad, ndani ya ile kona au nguzo ile kuna Hajar al-Aswad mle, alladhi, kona ambayo au nguzo ambayo au Hajar al-Aswad ambalo jaala au juila mabdaan litawafi, imefanywa kuwa ndiyo chanzo au ndiyo mwanzo wa tawafi. Kama tunaona kwamba ukifanya tawafu unaanzia pale kwenye kona ya Hajar al-Aswad, simamia pale, unaashiria au unagusa, unabusu pale, ndio utaanzia tawafu yako na unamalizia pale. Maana ukianza pale mpaka ukifika pale, hiyo moja unakwenda mara saba. Kwa hiyo mabda litawafi ndiyo mwanzo wa kutufu, wa muntaha lahu, na ndiyo mwisho wake. Maanake ukianzia pale mpaka ukifika pale, hiyo umeishia, maanake raundi moja imeisha. Wa amma ruknu lyamani, hiyo ni sifa zilizopo kwenye Hajar Aswad. Lakini tukija kwenye ile kona ya upande wa Yaman, almuqabili lahu, ambayo kona hii imekabiliana na kona ya Hajar al-Aswad, iko sawa sawa, waelewana? Muqabili lahu, yani imekabiliana, imeelekeana sawa sawa. Kona hii utukufu wake au sifa zake ni kwamba ruknul yamani almuqabilu lahu fakad wudhia aidan, vile vile kona hii au nguzo hii imewekwa vile vile ala kawaidi Ibrahim alayhi salam, pia nayo ipo kwenye kawaidi Ibrahim, kwenye msingi aliyoupiga Nabii Ibrahim. Rawa Abu Daudi, amepokea hadithi Abu Daudi an ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, annahu, kwamba Abdullah bin Umar akhbara, alieleza biqauli Aisha radhiallahu anha, alielezea kuhusiana na maneno ya mama Aisha radhiallahu anha kwamba mama Aisha alisema hivi: innal hajara ba'dahu min albaiti, hakika ile Hajar al-Aswad, ile nguzo ya Hajar al-Aswad, sehemu yake nusu yake imepita katika kawaidi ya nyumba ya Allah subhanahu, min ba'dhihi min albaiti, yani baadhi yake imepita, imo katika baiti ile al-haram, manake iko kwenye Kaaba, baadhi yake itakuwa imepita nje kidogo. Fakala Ibn Umar, kwa hiyo kutokana na maneno haya mama Aisha akasema Abdullah bin Umar, wallahi, na apa na Allah, inni la adhunnu Aisha, hakika mimi nafikiria kumfikiria mama Aisha, in kanati sami'at hadha, kwamba inawezekana ikawa kayasikia haya min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Hajar al-Aswadi nguzo hile baadhi yake imo katika baiti la, itakuwa na baadhi yake imepita nje kidogo. Hakujisemea tu haya, isipokuwa mimi nadhani kwamba kayasikia kutoka kwa Mtume. Inni, na hakika mimi, la adhunnu Rasulallah, namdhania mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yatruku istilamahuma, hakuacha kugusa mawili hayo, yani nguzo mbili hizo, illa isipokuwa annahuma laisa ala kawaidi albayt, isipokuwa kwamba niyaonyeshea kwamba hazikuwa katika msingi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yatruku islamahuma, hakuacha kuzigusa nguzo hizo, illa isipokuwa, manake engeacha basi, annahuma laisa ala kawaidi albaiti, kwamba zisingekuwa katika kawaidi albaiti, Na ndiyo maana Mtume hajaacha kugusa zile, manake engeacha, manake ingeonyesha si katika kawaidul bait. Wala tafa nnasu waraahu waraa alhajar, wala watu wasingetufu nyuma ya ile hajar al-aswad, wengetufu ndani. Kama ingalikuwa si katika baiti llahi, wesingetufu huku nyuma yake wakaipita nje huku, wengepita ndani. Lakini kwa kuwa wanatufu wanaipita nje huku, hii yaonyesha kwamba imo katika kawaid au min albait. Wal ummatu muttafiqatun, na umma wa Kiislamu wote umekubaliana ala istihbabi istislami arrukunaini alyamanayaini, juu ya usuna na upendezeshwaji wa kuzigusa nguzo mbili za upande wa Yaman. Maulama wote wanaafikiana hivi. Wala annahu, na ya kwamba la yastalimu taifu, hatakiwi kugusa mwenye kutufu rukunaini al-akharaini, zile kona mbili zilizobaki zile haziguswi, unagusa mbili tu, rukuni al-aswad na rukuni al-yamani. Rukuni al-aswad ambao ndani yake kuna hajar al-aswad, sawa na ile al-yamani ambazo hizi ndio unagusa. Aswad unagusa na kubusu, ukikosa kugusa unaashiria unabusu mkono, lakini al-yamani unagusa tu, ukikosa kugusa hakuna kuashiria wala hakuna kubusu. Hakuna nyingine zinazoguswa zaidi ya hizo. Warawa Ibn Hibbani, na akapokea hadithi Ibn Hibbani fi sahihihi, katika sahihi yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, alhajaru waruknu lyamani yuhitu lkhataya khata. Hajari laswadi warukni lyamani, na ile pembe au kona au nguzo ya upande wa Yaman, viwili hivi yahutu lkhataya, vinaporomosha makosa hata moja kwa moja. Yani ukigusa kama kwamba zinaporomosha makosa yako yanafutika pale. Hizo ni katika faida za zile nguzo mbili. Salatu rak'ataini baada tawafu. Sasa baada ya tawafu kuna kuswali rakaa mbili, kama tulivyoona, tafanya tawafu tunakwenda kuswali rakaa mbili, na sunna hasa inatakiwa iswaliwe kwenye makamu Ibrahim, sawa eh? Lakini si lazima kwamba lazima uswali kwenye makamu Ibrahim, la, unaweza ukaswali hata nje kabisa msikiti ikiwa kutakuwa na dharura. Lakini salatu rak'ataini baada tawafi, kuswali rakaa mbili baada ya kutufu. Yusannu litaifi, inasuniwa kwa mwenye kutufu salatu rak'ataini, aswali rakaa mbili baada kulli tawafi, tena baada ya kila tawafu. Ikiwa umefika unafanya tawafu alqudumi, ukimaliza uswali rakaa mbili. Ikiwa umefanya tawafu lifadha, ukimaliza utafanya swali rakaa mbili. Uwe umeswali umefanya tawafu ziara zote hiyo tawafu, kila tawafu unatakiwa mwisho wake uswali rakaa mbili kwenye makamu Ibrahim. Waelewana eh? Salatu rakataini baada kulli tawafi, unatakiwa kuswali rakaa mbili baada ya kila tawafu. Tufahamiane, kila tawafu manake sio kwamba raundi moja, manake ukimaliza zile saba ndio tawafu umemaliza. Tena rakaa mbili hizo inda makami Ibrahim, natakiwa uziswali kwenye sehemu ile inaitwa makamu Ibrahim, au fi ayi makani min almasjid, au sehemu yoyote katika ule msikiti. Saa nyingine inawezekana ikashindikana wewe kuswali kwenye makamu Ibrahim, si lazima kwamba lazima ni pale, sehemu yote katika ule msikiti ikiwa itashindikana. Uwezekano wa kuswali makamu Ibrahim upo, unatakiwa uswali kwenye makamu Ibrahim, makamu Ibrahim na nyuma yake huko. Lakini ikishindikana, fi ayi makani min almasjid. Fa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabiri Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, hina kadima Makkata, pale alipokuja Maka mtume, tawafa bil baiti sab'an, alitufu kuitufu ile nyumba mara saba. Halafu wa atal makama, akenda kwenye makamu Ibrahima, faqaraa, Alipofika pale akasoma wattakhidhu min makami Ibrahima musalla, soma hiyo aya, pafanyeni pahala aliposimama Ibrahima, pafanyeni kuwa musalla, ni sehemu ya kuswali. Unatakiwa ukienda unasoma hiyo aya kwenda kuswali rakaa mbili. Fasalla khalfa almakam, kwa hiyo Mtume aliswali nyuma ya makamu Ibrahima. Thumma ata alhajara, baada ya kuswali rakaa hizo akenda kwenye Hajar al-Aswadi, fastaslamahu, akaligusa tena. Kwa hiyo na wewe ukimaliza rakaa mbili za tawafu unakwenda tena kwenye Hajar Aswadi unagusa, kama itakuwa ni rahisi, si rahisi unaashiria. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan na pia ni sahihi. Wa sunna fihima, na sunna katika rakaa mbili hizo, qiraatu suratul kafirun. Sunna hasa unatakiwa usome suratul kafiruna baada al-Fatiha, rakaa ya mwanzo baada ya Fatiha unasoma suratul kafirun, sunna unasoma suratul kafiruna baada ya Fatiha fi rak'ati al-ula, kwenye rakaa ya kwanza. Wa suratul ikhlasi, na utasoma suratul ikhlasi fi rak'ati thaniya, kwenye rakaa ya pili baada Fatiha vile vile. Kwa nini? Fakad thabata dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, limethibiti hilo la kusoma suratul kafiruna kwenye rakaa ya kwanza baada ya Fatiha na kusoma ikhlasi baada ya Fatiha kwenye rakaa ya pili, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama rawahu Muslim wa ghairuhu, kama walivyopokea hadithi hiyo Imam Muslim na wenziwe. Watuaddiani fi jamii awqati, na rakaa mbili hizi zaswaliwa wakati wowote. Watuaddiani zinaswaliwa fi jamii awqati, katika nyakati yoyote, hata awqati nahi, mpaka zile nyakati ambazo zimekatazwa kuswaliwa, basi hizi unaswali. Jamani, kuna nyakati zimekatazwa kuswaliwa, nyakati tano Kuna nyakati tano haitakiwi kuswaliwa, lakini si hizi wala si pale msikiti ule pale, ule hakuna katazo wakati wowote. Kwa hiyo hata zile nyakati zilizokatazwa kuswaliwa, wewe unasali tu na unatufu tu pale muda wowote. Kuna nyakati tano jamani, tumekatazwa kawaida kwenye misikiti mingine haitakiwi kuswaliwa swala ambayo haina sababu, lakini swala ambazo za watu sababi za swaliwa muda wowote. Kwa mfano tahiyatul masjid ina sababu yake, ukiingia msikitini utakiwa uswali, hata kama muda kawaida hautakiwi kuswaliwa unaswali. Nyakati tano, kwa mfano, kuna nyakati tumeambiwa jua linapochomoza, Mtume katukataza sallallahu alaihi wasallam kuswali mpaka linyanyuke, na wakati jua linapokuwa katikati mpaka litenguke, na jua linapozama mpaka lizame. Sawa eh? Hizo nyakati ngapi? Tatu. Lakini pia na baada ya sala ya alfajiri, kuswali sala alfajiri hakuna sala, hakutakiwi kuswaliwa tena. Na muda wa tano baada ya salatul asr pia hakuna sala tena. Kwa hiyo swala hii wakati wowote haina katazo, hata kama ni aukati almanhi uliokatazwa. Fa an Jubairi, ushahidi wa hayo kutoka kwa Jubairi bin Mut'imi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, ikamtume amesema, ya bani Abdi Manafi, aliwaambia enyi watoto wa Abdi Manafi. Hawa ndio waliokuwa na dhamana ya funguo za msikiti wa Baitil al-Haram, ndio waliokuwa wanashikilia funguo za msikiti. Mtume alizungumza na hawa akawaambia, ya bani Abdi Manafi, enyi watoto wa Abdi Manafi, la tamnau ahadan, msimzuie yoyote. Kwa nakira imekuja wafa kutufu bihadha albaiti, katika nyumba hii, wasalla na kuswali ayata saatin shaa, wakati wowote atakao, msimzuie, mkakomea na funguo zenu. Min laili, iwe usiku au naha au mchana, akatazwe mtu. Hadithi hii rawahu Ahmadu, imepokewa na Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na ameisahihisha. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa Ahmad, na huu ndio msimamo wa Imam Shafi na Imam Ahmad kwamba zaswaliwa muda wowote.
Wa kama anna salata baada tawafi tusannu fil masjidi, na kama ambavyo swala baada tawafi, baada ya kutufu, tusannu, inasuniwa fil masjidi, kuswaliwa msikitini, basi pia fa innaha tajuzu kharijahu, inajuzu kuiswali hata nje ya msikiti. Isifahamike nje yake maana yake si misikiti mingine, yani kharij almasjid alharam. Hata kama utatoka, lakini kuwe na sababu, sio kidivatize tu, kuna sababu, pengine imeshindikana kuswali mle ndani, pengine watu wamejaa, basi hata msende ukafanya vurugu bure nje ya msikiti pia inakubalika, inajuzu vile vile. Kharijahu, shahidi wa hayo, fakad rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari hadithi an Ummi Salama radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Salama Allah mridhie, annaha tafat, hakika huyu mama alitufu baada tawafi, ndio tafati rakiba, ndio alitufu akiwa amepanda mnyama, hakutufu kwa miguu, katufu kwa mnyama, akawa anazunguruka na mnyama wake. Falam tusalli, hakuswali rakaa mbili zile, hata kharajat, kwa kuwa alitoka nje kwenda kuswalia nje, kwa sababu inaonekana pengine ilikuwa mle ndani mazingira hayatoshelezi, hamruhusu kwenda kuswali, pengine wanaume, pengine kuna vurugu, kuna watu wamejaa, kwenda kutufu, kwenda kuswali nje. Warawa Maliku, na pia akapokea hadithi Imam Maliki an Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Umar Allah mridhie, annahu, ya kwamba Sayyidina Umar na yeye sallahuma, aliziswali raka bidhitawa, aziswali kwenye bonde linaitwa Dhitawa. Dhitawa manake ni mbali zaidi. Dhitawa ni sehemu ambayo watu wanapokuja Maka inapendeza zaidi waingie Maka kwa kule Dhitawa. Tulipita huko nyuma kama kumbuka. Mtume salama ilikuwa anapokwenda Maka basi anapita Dhitawa, anaingia pale, anabakia pale, kama atalala pale, alafu siku ya pili anaingia. Na Abdallah bin Umar naye akafuata sunna kwamba akienda Maka lazima apite Dhitawa halafu ndiyo aingie Maka. Umar radhiallahu aliswali rakaa hizo Dhitawa. Kwa hata ukiswali nje inafanyaje? Narudia, kuwe lakini kuna sababu. Hakuna sababu sunna ukaziswali makamu Ibrahim. Wakala al-Bukhari, na akasema Bukhari, wa salla Umar, aliswali Sayyidina Umar radhiallahu anhu kharij al-harami, aliswali raka hizo nje ya haramu Maka kabisa, hata mle kwenye eneo la haram pia alitoka kwenda kuswali nje ya haram. Walau salla al-maktuba, hiyo imeisha hukumu Na ikitokea mtu ameswali swala ya faradhi, salla al-maktuba, ameswali swala ya faradhi, uwezekano sura yake ni vipi? Tulipita hizo sura jamani kwa nyuma kama kumbuka. Mfano we ulikwenda pale, ulipofika ukaanza tawafu, unamaliza tawafu yako raundi ya saba, sala inakimiwa ya fardhi. Elewana? Sheria unatakiwa ufanyeje? Ukasali swala ya faradhi. Ulipita hiyo eh? Hata kama ingekuwa tawafu yako hujamaliza, ulizunguruka raundi tatu tu ikakimiwa sala, unatakiwa uache kutufu uende ukaingia kwenye sala fardhi. Ukimaliza utakwenda kumaliza nini? Raundi zako zilizobaki. Sasa ikitokea umetufu umemaliza raundi saba, unataka kwenda kuswali rakaa mbili za tawafu, swala ya kimiwa, ikabidi umeacha kwenda kuswali ile swala ya tawafu, umekwenda kuingia kwenye salatul maktuba. Tufahamiana? Walau salla almaktuba baada tawafi, kama mtu atasali sala ya faradhi baada ya kutufu, ajzaatuhu anir rakaataini, itamtosheleza, hakuna haja tena ya kwenda kuswali rakaa mbili. Ulifahamu hilo? Ha? Si ukishatufu ulitakiwa ukaswali rakaa mbili makamu Ibrahima. Sasa imetokea katika mazingira, lakini hiyo sura lazima uijue, maana jamani, fiqh inatakiwa sura, ndio muhimu wa sura, kutia sura wanasema wenyewe. Kiwaambia tu watu kama mtu atakwenda kuswali swala ya faradhi itamtosheleza, hana haja ya kuswali rakaa mbili. Vipi? Maana yake sote utaje sura yake, sio kwamba mtu akifika pale akaswali faradhi tu, kwamba mazingira yamemfanya kwamba yamemlazimisha kwenda kuswali zini Swala ya faradhi sawa sawa na vile kwamba wewe uliingia msikitini, hii misikiti yetu ya kawaida, si Mtume anasema hutakiwi kukaa mpaka uswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Sasa unaingia sala ya kimiwa, utaswali tahiyat? Hutoswali tahiyatul masjid, utaingia kwenye kuswali faradhi, na ile faradhi itakuwa imekava nafasi ya tahiyatul masjid. Ni kama hivyo tu basi. Umepata ofa. Ajzaatuhu anir rak'atayn, itakuwa imetosheleza anir rak'atayn, hakutakuwa na haja tena kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Wa huwa sahihu inda Shafi'iyya, na huo msimamo ni sahihi kwa upande wa Kishafi, wal mashhur, na pia ndiyo mashuhuri min madhhabi Ahmad. Jamaa mjanja kidogo, ndiyo mashuhuri katika madhhabi ya Imamu Ahmad. Nishawahi kusema si mara moja si mara mbili, narejea tena leo. Imam Ahmad bin Hanbali katika masuala ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana katika kusoma kwako. Umesoma vitabu vya sheria ukakuta Imamu Ahmad asema hivi, ukenda ukagombana na watu tu, anasema hivi. Imamu Ahmad mara nyingi hana kauli moja. Ndio hapa anakuambia mashuhuri na anakubali, kwa maana iko kauli nyingine kwake ambayo si mashuhuri, lakini anayo. Sasa yawezekana ukaja ukaona kauli ambayo si mashuhuri, ukaenda ukagombana na watu, ukaacha ile kauli ambayo ni mashuhuri kwake. Ndio maana tunaposoma tunatakiwa tufanye kitu kinaitwa isti'ab, umalizaji, umalize kusoma kitu chote. Na ndio maana natoa hiyo angalizo kwamba unapokuta kauli ya Imamu Ahmad kwenye mambo ya sheria, basi kuwa makini sana, jaribu kupekua sana, hana nyingine. Sio ukaondoka na kauli yake moja tu ukenda kwanza tafuta hana nyingine kwenye jambo hilo hilo. Ukikuta kwenye jambo hilo ana kauli moja sawa, lakini mara nyingi hana kauli moja. Wanasema wal mashhur min madhhabi Ahmad, na ndiyo kauli mashuhuri katika mwenendo wa Imamu Ahmad. Wakala Maliku wal Ahnafi, na akasema Imam Maliki wal Ahnafu, na watu wa Hanafi wakasema, Imam Hanafi anasema la yaqumu ghaira rak'ataini makamahuma, wao msimamo wasema la yaqumu, haiwezi kusimama ghaira rak'ataini, kinyume na rakaa mbili, makamahuma, hakuna kitu kitasimama nafasi yake. Maana yake wao msimamo wao kwamba ukiswali maktuba rakaa mbili zako za makamu Ibrahima hazijaondoka, zipo bado. Kwa hiyo kama zipo, ina maana ni kama kwenye tawafu kule, ulitufu raundi tatu pakakimiwa, unakwenda kuswali swala ya faradhi, ukimaliza unakwenda kumalizia raundi zako. Kwa mujibu wa Imam Malik na Imam Abu Hanifa, msimamo ni huo huo, hazianguki kwa swala maktuba. Utakwenda swali maktuba, ukimaliza utakwenda kuswali rakaa mbili za makamu Ibrahim. Almururu amama almusalli, kupita mbele ya mwenye kuswali fil harami almaki, lakini hii special kwenye sehemu ya haram ya Maka kuna kitu kinaitwa kukata swala, sawa eh? Kwamba mtu akisali hautakiwi kupita mbele yake, ukipita unaambiwa unakata nini swala. Ukataji huo wanasheria wakatofautiana ya katika vipi, ukapatika makundi mawili. Kundi moja likafasiri kwamba inakatika manake swala inabatilika kabisa sala yako. Wengine wakasema kukatika si kwamba yabatilika, sala inakuwa inakubalika, ila inakatika manake inapungua malipo. Kuna hizo tafsiri mbili eh? Sasa hukumu hii ni kwenye haya misikiti mengine, si pale kwenye haram Maka. Pale pana hukumu yake, pale hakuna hii kitu ya kukatakata nini swala. Kama ushazoea huku kwenye misikiti yako ya kishamba shamba hii, mtu akipita mbele umpelekea mkono, usijemzuia mtu, utakuja kutia ngumi bure na hata utakuja kuonekana huyu mjinga atoka wapi. Si ushazoea huku kwako mpaka unaweka vibao hivyo, si ndio? Akipita mtu hapo shughuli, watumia hadithi ya Mtume sema akipita huyo shetani tia ngumi. Mpiga mtu hajakurejeshea, yani hakurejeshea ngumi, hajakupiga kichwa kabisa. Kijana sema ndoo, kutusha ndoo ndi.
Akutoa meno utajua wewe, taacha ushamba. Almururu amama almusalli, kupita mbele ya mwenye kuswali, fil harami almaki, lakini kwenye ile sehemu ya haram Makka. Anasema yajuzu, inafaa kabisa, an yusalli almusalli, kuswali mwenye kuswali, fil masjid alharami, katika msikiti mtukufu, wannasu yamuruna amamahu, na huku watu wapita mbele yake. Aweza kuswali na watu wanapita mbele yake, wala usiwe na habari, nafaa kabisa. Tena rijalan wa nisa, haijalishi watapita mbele yako wanaume na wanawake, wakipita ni sawa tu, biduni karaha, tena pasi na makuruhu. Wa hadha min khasaisi almasjid alharam, na hii ni katika hususia. Katika hukumu kuna kitu khasu na kinyume chake nini? Amu. Sasa hili ni katika hususia ya Masjid al-Haram, ni sifa maalumu ambazo zapatikana kwenye msikiti hule tu, kwengine hiyo sifa hiyo haipo. Au kwa lugha nyingine, hiyo ofa ya kuswali watu wakapita mbele wakupituka, ofa hiyo ni kwa msikiti hule tu, si misikiti mingine. Hadha min khasais al-Masjid al-Haram, ni katika hususia za msikiti mtukufu. Shahidi wa hayo, fa an Kathiri bin Kathiri ajua haje kutoka kwa Kathiri mtoto wa Kathiri, usio kasema Mwingi mtoto wa Mwingi, jina hilo. Kutoka kwa Kathiri mtoto wa Kathiri bin al-Muttallabi mtoto wa Muttallabi bin Wadaa mtoto wa Wadaa, anasema amepokea an baadhi ahlihi, kutoka kwa baadhi ya watu wake, an jaddihi, tena wao wamepata kwa babu yake, annahu, kwamba babu yake raa nabia, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli, akiswali, bima yali, na mbele yake Bani Sahami, wapo Bani Sahami. Kamuona Mtume yusalli, akisali, raa nabia yusalli, kamuona Mtume anasali bima yali, mbele wakiwepo Bani Sahami, wako Banu Sahami, wannasu yamuruna baina yadayhi, na watu wakipita mbele yake, walaisa bainahuma sutra, na ilikuwa hakuna mbele yao, hakuna sutura yote ya kusitiri, hakuna sutra ya kusali. Banu nani wako kule wanapita wakipituka, hakuna sutura yote. Qala Sufyan bin Uyaina, akasema Sufyan bin Uyaina, laisa bainahu wa baina alkaabati sutra, hapakuwa kati ya Mtume na Kaaba hapakuwa na sitra pale mbele, kwamba labda kuna vibao. Vibao mtachonga huku kule, usio ukachonga vibao, hakukuwa na sutra. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai wa Ibn Majah, imepokewa na Abu Daudi na Imamu Nasai na Ibn. Tawafu rijalu ma'a nisa, kutufu wanaume pamoja na wanawake. Tawafu rijalu ma'a nisa, kutufu wanaume pamoja na wanawake. Rawal Bukhari, amepokea Imam Bukhari an Ibn Juraiji, kutoka kwa Juraiji kala amesema akhbarani Ataun, amenieleza bwana Ata, idh mana ibn Hishami, alinieleza idh, pale ambapo mana ibn Hishami, alipokataza Ibn Hishami nisaa, alipowakataza wanawake tawafa, kutufu maa rijali, pamoja na wanaume. Ibn Hishami aliwakataza wanawake wasitufu na wanaume. Sasa akanisimulia hiyo kesi. Kala, akasema kaifa tamnaahunna, inakuwaje anawazuia? Kaifa tamnahunna, kwa nini anawazuia? Wakatafa nisau nabii, hali ya kuwa walitufu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maa rijali, pamoja na wanaume, yeye anawazuiaje? Qala, akasema qultu, nikauliza, unasema kwamba wake wa Mtume walitufu pamoja na wanaume, abada alhijabi am qablahu, Tendo hili lilifanyika baada ya amri ya hijabu imeshakuja au kabla ya hijabu? Jamani, kuna hijabu eh? Na hijabu ziko aina tatu. Unajua hivyo? Au unajua hijabu kujifunika tu? Mwanzo, kabla ya kuja amri ya kujifunika wanawake, kabla ya kushuka zile aya qul lilmu'minina qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihin. Ndio, kabla ya kuja hii aya watu walikuwa wavaa kawaida. Tupo eh? Wengine wavaa uchi uchi. Elewana? Kwa hiyo auliza huyu, hii na hijabu nimesema ziko aina ngapi? Tatu. Kuna hijabu ammatun lilmuslimin, kuna hijabu inahusu Waislamu wote, kike kiume. Hijab maana yake ni kujizuia, ni tafsiri ya neno hijabu kujikinga. Kwa kuna hijabu ambayo inawahusu Waislamu wote kike kiume, nayo ni ile ya kujikinga na maasi. Elewana? Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim yahfadhu furujahum, sawa. Alafu ikaja qul lilmu'minati vile vile yaghudduna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hijabu maana yake ni kujikinga. Kuna hijabu ambayo ni amu kwa Waislamu wote. Hijabu hii ni ile ya kujizuia na mambo yaliyokatazwa. Lakini kuna hijabu ambayo amatun linisai lmu'minina, inawahusu wanawake wote wa Kiislamu. Inahusu nani? Wanawake wa Kiislamu. Ndio ile Allah aliyosema kumwambia Mtume, kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sema waambie wake zako, waambie mabinti zako, waambie na wanawake wote Waislamu, waambie nini? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wavae baibui zao. Hii ni wanawake wote, sawa eh? Tena ikaenda kule waliyadhribna bikhumrihinna, eh? Wajipige na khumri, shungi zao, wajipige na shungi zao. Hii ni hijabu ya wanawake wote, baibui na nini na shungi. Kuna hijabu ya tatu, khasum binisai nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii inawahusu wake wa mtume tu, wala wanawake wengine hawaingii kwenye hili. Waelewana? Nayo ni hijabu ya kutokuonekanwa mpaka uso, na si uso tu, mpaka ile figa yake na mabaibui yake hatakiwi kuonekana. Hii ni kwa wake wa mtume. Ni pale aliposema Allah, wa idha sa'altumuhunna fas'aluhunna min warai hijabi, au kama qala Allah. Hata utakapozungumza na wake wa mtume kuwauliza jambo, waulize wakiwa nyuma ya hijab. Manake wenyewe wana hijabu na hijabu nyingine mbele, wawe nyuma ya pazia, usikie sauti wao, usione hata miili, hata kama wamejisitiri. Tuelewana? Kuna baadhi yetu twachukua hijabu hii tukalazimisha wanawake wengine. Tupo baadhi yetu wasomi ambao tumeona tumesoma sana, hata darasani kwake akwambia haramu kusomesha mbele ya wanawake unawaona. Kwenye nini? Eka pazia, eka ukuta. Akusomea aya ndio hiyo, na aya ipo kweli, wa idha sa'altumuhunna mataa fas'aluhunna min warai hijabi. Hii ilikuwa na dua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana hata Mtume sallam alipokuwa akienda na wake zake vitani, walikuwa wale wanawake wanajengewa nini? Kwenye vijumba, kwenye haudaji. Mpaka ikatoka ile kesi ya Mama Aisha kusingiziwa zinaa. Kwa nini? Kwenye haudaji huko, kwenye kijumba chake na majuba juba yake na Yake na manikabu yake, lakini pia yumo ndani ya kijumba, hatakiwi kuonekana. Hii ni hijabu ya wake nani? Wa Mtume. Sasa ndio auliza, wewe ulimuona Mtume, wake wa Mtume wakitufu pamoja na wanaume, ilikuwa kabla ya hii amri ya hijabu haijashuka au baada ya kuwa amri hii ishashuka? Hapo tuko pamoja. Na ndio maana yule katika siku ile nani, Mama Aisha alipokimbiwa kwenye ile vita mpaka akasingiziwa kufanya zinaa na yule jamaa, yule sahaba alimuona Mama Aisha. Baada ya Mama Aisha akishakimbiwa na msafara, alipunguza ile hijabu yake kwenye nini, nikabu yake akatoa, akalala kwenye atizama rehema ya Mungu. Alipotokea akamuona, alipomuona naye akaonekana kashusha nini yake. Lakini yule sahaba alimjua fulani kwa sababu alikuwa anamjua, alikuwa aliwahi kumuona toke ya hijabu bado, akajua na fulani, akajua mama yangu leo kaachwa njiani. Yalikuwa hamjui, asingemjua kuwa fulani. Kisha umkute tu mwanamke kapiga mpaka nini, wamjua eh? Naam. Kwa hiyo akamuuliza, je, ulimuona, uliwaona hao mamama wakitufu pamoja na wanaume baada ya hijabu au qultu baada alhijabu am qablahu? Qala, akasema ila amri, sema na hapa jamaa, laqad raaituhu baada alhijab, nimemuona, nimewaona baada ya amri ya hijabu tayari ishashuka, lakini pale pana hukumu yake nyingine, manake tupo kama vile unavyoona kwamba huku watakiwa wanawake na wanaume wawe mbalimbali, pale hiyo hukumu haipo, watazunguruka tu pamoja bwana, ila hawatazunguruka ndio wapigane kumbo hivi. Zunguruka watapita, atajitenga tenga, lakini wanapita pamoja tu. Kama tulivyoona misikiti mingine kuna mambo ya kukata sala, pale hakuna, basi hukumu pale iko nyingine, pale wanaweza kutufu pamoja. Qultu, nikasema kaifa yukhalitna, vipi wanachanganyika rijala na wanaume, wanachanganyika na wanaume? Qala, akasema lam yakun yukhalitna rijal, hawakuwa wakichanganyika na wanaume vo, lakini watufu pamoja tu. Kanat Aisha, alikuwa mama Aisha radhiallahu anha tatufu hujra, akitufu pembeni. Hujra ni pembeni huku, hachanganyiki na wanaume, lakini ndio pamoja pembeni. Hujra, akitufu pembeni min arrijali, yani hijratan min arrijali, yani pembeni kabisa, alikuwa anajiepusha na wanaume. La tukhalituhum, walikuwa hachanganyiki nao. Fakalat imraatu, akasema mwanamke mmoja kumwambia mama Aisha, intaliqi, mama, hebu tuondoka, tuondoke, nastalimu, tukaguse ile rukni al-aswadi, ya ummal mu'minina, ewe mama mu'mini, tuondoke tukaguse ile nguzo. Qalati, mama akasema, intaliqi anti, ondoka wewe, nisendi, ondoka wewe, nenda wewe, nisendi. Kwa nini? Asema wa abat, yeye alikataa. Fakunna yakhrujna, kwa walikuwa wanawake wanatoka wakitaka kwenda kugusa hizo kina Hajar al-Aswadi, mutanakirati, wanatoka kwa kujificha, bilaili, usiku. Usiku naona kutufu, wajua pale atapata mambo yamepungua, hakuna vurugu vurugu, wanaume shaondoka ondoka, ndio wanakwenda kutufu, wanagusa na Hajar al-Aswad. Mutanakirati bilaili, wakijificha usiku usiku. Fayatufna ma'a rijali, wakitufu na wanaume pale inakuwa hawaonekani usiku. Walakinnahunna kunna, lakini wao walikuwa idha dakhalna albaita, wanapoingia kwenye baiti llail harami, wakiona kuna wanaume, kumna, wanasimama kwanza.
Hatta yadkhulna, mpaka waingie. Wa akhraja rijal, na watoke wanaume, toka wanaingia wao. Walilmar'ati, na mwanamke anayo haki an tastalima alhajar, kugusa hajar aswadi inda alkhulwa, lakini inapokuwa kuna faragha, inda alkhulwa, anapokuwa hakuna wanaume, basi atakwenda akagusa hajar alaswadi pia. Walbu'du ani rijali, na atakapokuwa yuko mbali na wanaume, kama hakuna nafasi si lazima. Shahidi wa hayo fana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah mridhie, annaha qalat limraati, mama Aisha alisema kumwambia mwanamke mmoja, la tuzahimi ala alhajari, usende kufanya zogo pale kwenye hajar aswadi. In raaiti khulwa, ukikuta kuna nafasi kuna faragha, fastalimi, kaguse. Wa in raaiti zahama, ukikuta kuna msongamano, basi huna haja kwenda kupigana kubwa na wanaume. Fakabiri, kaa huku kutoa takbira, wahalili, toa tahlili. Idha hadhaita bihi, pale utakapokuwa hadhaita bihi, utakapokuwa sawa sawa na ile hajar. Wala tuudhi ahada, usende pale ukaenda ukaudhi watu tena. Rukubu taif, kupanda mnyama mwenye kutufu. Kutufu kama tulivyoona, unaweza ukatufu ukiwa kwa miguu, lakini pia unaweza ukatufu ukiwa juu ya kipando. Rukubu taif, kupanda kipando mwenye kutufu. Yajuzu litaif, inajuzu kwa mwenye kutufu arrukuba, kupanda mnyama au kupanda kipando akawa anazunguruka juu akiwa juu ya usafiri. Wa in kana qadiran ala almashi, hata kama anaweza kutembea. Hata kama kutembea unaweza, lakini unaweza ukaamua nataka nitufu nikiwa juu ya kipando, juu ya mnyama au kwenye mnyama. Kuna wengine wanalipa watu pale, shekhe, wanazungurushwa, natenda pale kwa watu wa kule na kwa siza nini. Kama unavyoona kwetu siku za sikukuu, kila mmoja anakimbilia kwenye viwanja vya sherehe kwenda kuweka meza yake, akaweka machungwa, huyu akafanya hivi, akaweka juisi. Basi na kule ni msimu wao, kuna vibamsa mle, kazi zao ni kubeba wale wavivu tu. Ukijiona una uvivu uvivu wa kutufu, huwezi kwenda troti, basi watu wanakubeba, sio wanakuzungurusha, ndio? Au ndio una kigari cha kuzungurukia au una mnyama wa kupanda, basi utatufu, mradi utufu tu. Anasema yajuzu litaifi rukuba wa in kana qadiran ala almashi, hata kama anaweza kutembea, lakini idha wujida sababu, ikipatikana sababu yad'u ila rukubi, ipelekeao kupanda kipando, basi utapanda kipando. Sababu hakuna, manake itabidi hakupanda. Fa Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehema yake, tafa fi hijjatil wada'i, alitufu katika hija ya kuaga, ala ba'irin, alikuwa juu ya nyumbu wake, yastalimu rukna, akiigusa ile nguzo nyeusi, kwa maana hajar aswad, bimihjani, kwa fimbo, tapana gusa kwa fimbo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, na Bukhari na Muslim. Nyingine wa an Jabiri, kutoka kwa Jabiri radhiallahu anhu, qala, amesema tawafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hijjati al-wada'i, alitufu mtume katika hija ya kuaga au hija ya mwisho, ala rahilatihi, akiwa juu ya kipando chake, bilbaiti, kutufu ile nyumba, wa bisafa wal marwa, na pia kwenye kusai baina ya Safa na Marwa pia kaenda akiwa juu ya mnyama wake. Alipanda hivyo, lengo nini? Kulikuwa na sababu. Sababu liyarahu nasu, ili watu wamuone. Nataka kufundisha watu ibada zao, na yeye ni hija yake ya kuaga, ahakikishe kwamba nikiondoka watu wanajua hija wanahiji vipi. Kwa hiyo na siku ile ilikuwa watu ni wengi, kwa hiyo alipanda mnyama ili watu wamuone. Asingepanda mnyama, ina maana watu wengine wasingemuona anahiji vipi. Liyarahu nasu waliyashraf, na ili apate kutokeza juu, ili watu wamuone. Waliyasaluhu, na wapate kumuuliza. Fa inna nasa ghashuhu, kwa sababu watu walikuwa wamemziba. Ghashauhu, yani wamemziba kutokana na wengi watu, ikabidi apande juu kwa mnyama ili wamuone. Karahatu tawafi almajdhumi maa taifina, ni makuruhu kutufu mwenye ukoma. Almajdhumi, mwenye ukoma, maa taifina, kutufu pamoja na wenye kutufu ni makuruhu. Rawa Maliku, amepokea Malik an bin Abi Malika, Kutoka kwa mtoto wa Malika bi Malika, anna Umar ibn Khattabi, kwamba Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Allah amridhie, raa mra'atan majdhumatan, alimuona mwanamke mwenye ukoma, tatufu bilbaiti, akitufu ile nyumba ya Allah. Faqala laha, Sayyidina Umar akamwambia yule mama, ya amatullah, ewe kijakazi cha Allah, la tuudhi nnasa, usiwaudhi watu. Lau jalasti fi baitiki, si usingekaa nyumbani kwako wewe, fafaalta, ukafanya ibada huko. Wa marra biha rajulun, na pia alipita kwa mama huyo kijana mmoja, baada dhalika, baada ya Umar kumkataza. Faqala, huyo kijana akamwambia yule mama, inna alladhi nahaka, baada ya miaka mingine kapita kwa yule mama, yule aliyekukataza kad mata, ashakufa. Sasa hivi unaweza ukienda bwana, wakati wa Mtume Umar amekufa Kwa mwaka mwingine alimwendea yule mama, yule aliyekukataza siku ile ashakufa, nenda. Kad mata fakhriji, toka uende ukatufu. Fakalat, yule mama alikuwa na akili zake, akasema ma kuntu liutiahu hayyan, sikuwa mwenye kumtii alipokuwa hai, halafu wa asihi mayita, eti nisubiri kesha kufa ndio ni muasi. Kama alipokuwa alinikataza na nilitii, siwezi kwamba eti kesha kufa ndio nikamuasi, nende, siwezi kufanya hivyo. Istihbabu shurbi min ma'i Zamzam, inasuniwa kunywa maji ya Zamzam. Wa idha faragha taifu min tawafihi, akimaliza mwenye kutufu tawafu yake, wa salla rak'ataihi, na akashasali rakaa mbili, inda almakami, kwenye makamu Ibrahima, istuhibba lahu, inasuniwa kwake, an yashraba min ma'i Zamzama, anywe maji ya Zamzam. Thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah rehema na amani yake, shariba min ma'i Zamzama, alikunywa maji ya Zamzam. Wa annahu qala, na akasema, innaha mubarakatun, hakika maji hayo ni yenye kubarikiwa. Innaha taamu taami, ni chakula kizuri sana. Wa shifau sakami, na ni ponyo la maradhi. Maji ya Zamzam yanafanya hiyo kazi. Wa inna Jibril alayhi salam, na hakika Sayyidina Jibril rehema na amani juu yake na yeye, ghasala qalba rasulillah, aliukosha moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallama bimaiha, kwa maji ya Zamzam, lailatul Isra'i, ule usiku mtume alipokwenda kule Isra, kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Warawa Tabarani, na pia amepokea Imam Tabarani hadithi fil Kabiri, kwenye kitabu chake kikubwa, wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema na amani amesema, khairu ma'in ala wajhi al-ardi, maji bora katika uso wa ardhi hii, ma'u Zamzama, ni maji ya Zamzam, ndio maji bora. Kwa nini? Fihi ta'amu ta'ami, ni chakula ndani yake ni chakula kilichokuwa bora kizuri, lakini pia washifau sakam, na pia ni ponyo la maradhi. Alhadithu, kisa kirefu. Qala almundhiriyu, akasema Imam Mundhiri, wa rawatuhu thiqatu, wapokeaji wake ni thiqa. Inshallah tuweke hapo, Allahu a'lam. Kama kuna swali inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alayhi wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rahma Allahumma fahimna ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati.